Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To my new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, like, share and comment below. So guys, before niendelee, let me wish you a merry merry Christmas and a prosperous 2025, because unajua mwaka inaingia tu hivi karibuni ya. I'm so grateful, guys, for the love and support that you've been showing me. I'm so grateful. Like, hii ni feeling ingine yenye siwezi explain ya. Ni unexplainable feeling. Mumekuwa supportive all through, even when I've not been posting, even when I've not been seeing, sionekani huko kwa screen, bado napata watu kwa DMs zangu wakini encourage. I'm so grateful for that. Asanteni sana to those loyal fans wenye mmekuwa mkireach out. Let me thank God because first of all, for the past 2 weeks zimekuwa rough, challenging, but in all that God amekuwa akicome through, God amekuwa grateful, God amekuwa mloving. Yani hii ni feeling ingine yenye mimi hata mwenyewe sijui how to explain it, but I'm so grateful for that. I don't take it for granted. Acha niseme vitu zimekuwa tu napanda shuka, imekuwa tu rough, but we thank God tunaanza another year and I know God is going to stand with us at the same time. Right now, nime shoot this video. I know I've not been posting on my channel, but first I wanna shoot the, and nika decide to shoot this video because I want to thank every single person mwenye anani support mentally. Nimekuwa tu niko supported by those people wenye wamekuwa wakikuja kuni encourage, even spiritually kuna wale najua wananiombea. I'm so grateful na shukuru sana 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 tena sana, yeah. So guys, like I said, for the past 2 weeks zimekuwa challenging sana, but like a woman of God, let me say someone who walks with God, they can testify and say how God is merciful. When the devil decides to shake you ama kukutumia mawimbi kidogo hivi and your faith is not that strong, probably lazima tutaanguka. But when you decide to stand with faith and you decide to trust in God, I don't think there is anything that can shake you. I don't think there is anything that the devil will send your way yenye ita pass through you. That's one thing that I know. So God has been with me. God amekuwa akisimama na mimi and that's something that I'll live to testify. That's one thing that I'll live to testify. And guys, kidogo nimekuwa nikiangalia mtandao, although I'm not supposed to be doing that, but I know kuna those one or two things zenye nimefanya maybe to some of you zijawafurahisha, zingine pia zimekuwa let me not say that zimekuwa zikifurahisha au hazijakuwa zikifurahisha, but maybe I've done something out there yenye ijakuwa ikifurahisha some of you. But acha tuseme that's the past and now we're living another day. Kama binadamu is to be tunaambiwa pia tuna give another chance, tunapewa to live another chance, yeah? Tuna live with chances. God pia anakupea chance kama wewe binadamu. I know I'm not a saint, or rather let me say I'm not perfect. I'm not perfect. Kila mtu ana makosa anafanyaga, whether akijua ama bila kujua, but at the same time kurudia kosa ndio kosa, yeah. So I understand and kama wewe kama mtu ukidecide kuona makosa yako penye iko ama one or two three things zenye hujakuwa ukifanya right, unarekebisha, right? Yeah. So guys, let me say thank you so much. By the way, nimeona pia mmekuwa mkisubscribe even when I've not been posting anything. Mumekuwa tu mko too loyal. Kuna those loyal fans, mimi nafurahia sana penye niko right now. So guys, najua pia kidogo kutakuwa na background kidogo itakuwa inasumbua juu kuna we have some guests over here and kidogo kutakuwa na kelele, so mniwie radhi for that. Next time ninajua nita upgrade, at least video itakuwa at least okay, yeah. But there's something that I learned today.
There's something that I learned today. Study the Bible to make yourself approved, not to anyone but to God. Yeah. Nimekuwa this journey, like I said, it has not been easy. But you as a woman or you as a person, if you don't have faith, utafail. Eventually you're going to utaanguka. Imani yako ikiwa iko mnyonge, hata challenges na kenye utapata lazima utaanguka. But nimekuwa nikifanya upelelezi kidogo and like I said, mimi ni binadamu. Na again, I can do something nikijua na pia naweza fanya kitu bila kujua. Na nyinyi kama fans mumekuwa mkini rectify in so many ways, and that's why I'm here so grateful. That's why I'm here cheerfully making this video kuwashukuru sana, 'cause maybe zile makosa nimekuwa nikirudia, maybe next time I won't repeat them again. Na kama mimi kama Wambui, I'm always ready to learn. I'm always ready to listen. Mahali nimefanya kosa, I'm ready to be rectified. Hiyo nayo tunakubali, 'cause asiyekubali kuambiwa pia sidhani asiyeambilika haambiliki. I don't know about that thing, but kuna kitu inaendaga hivyo. So guys, najua tukirudi, that is nikirudi tena kwa content, I know vitu zitakuwa maybe a little bit different, or maybe tutakuwa tume advance. And like I told you guys, there's something that I know yenye shetani anafanyaga. Shetani hapendi kuona watu wakiprosper, especially someone who has been anointed by God, someone who has mafuta. Shetani hawapendi kuona that person akiprosper. So the moment the devil sees brightness in someone, the moment they see brightness in someone, they decide to dim their lights. Mnaonaga watu wengi huku, maybe waimbaji, maybe watu wa filamu, maybe prominent watu wa government officials or something. Mtu Mungu amemsaidia, amempea mafuta, ameinuka, ameanza kujulikana, ameinuka, kazi yake inaendelea vizuri. Then the devil decides, you know what, huyu hakuna mahali anaenda. And the devil decides whatever that is that God kept in that person, anaamua kuidim in whichever way. Anaweza tumia marafiki, anaweza tumia family members, anaweza tumia hata your own wife, anaweza tumia your own children, anaweza tumia your own husband, kupitia through them to dim whatever that is yenye imekuwa ikirise. Even in the story of anaitwa nani, Job. In the story of Job, Job amekuwa with God, amekuwa na strong faith na God. Shetani akaamua kumjaribu na vitu zake. Lakini what did Job do? Alisimama firm na akasema, huyu Mungu, huyu mwenye mnasema ni mtusi, amekuwa na mimi, ni yeye amenipea everything that I have right now. So there's no way I can just go and curse this God who has been with me and still ako na mimi hata sahi. So the same case applies right now. The devil is trying to diminish, the devil is trying to dim that light yenye God has put in me, or rather let me say, yes, yenye ameweka ndani yangu. But what I know for real is he's not going to succeed. He's not going to succeed, because being prayerful, believing in God, trusting in God, it's not like I'm naenda na those ways zenye zinafaa, but I do try my best to live as per the word of God venye inasema. Yeah. I don't know whether it's only me, but naona ni kama things are changing. Things are changing for the best. We're going to another year. We're going to another year. Na the plans that God has for me and you ni plans zenye hata hakuna binadamu anajua, hata hakuna binadamu anaweza imagine. But what I know is God is going to open doors for us. God is going to bless us. God is going to do miraculous things to us, to our family, to our friends, to our children. Ataenda kufanya miraculous thing to even to our marriages, even to our finances, our jobs. That's one thing that I know. This year, let it start Kama kuna chuki ulikuwa nayo na someone there out there, one or two people wenye mmekuwa make it right, ku go to God, omba msamaha on their behalf or even on your behalf, na uambie God, wacha hii start ikianza mwaka mpya, acha tuanze mwaka mpya in a different way. Tusikuwe watu wa ku fault finding people. Let's not be that kind of a person, because the moment tume decide kukua those kind of people, even our lives zenyewe zinakuwaga, itakuwa hard for us ku move on with our lives the way they are supposed to be. Yeah, na I don't know, I just, mimi I have a lot to say. I just feel like I have a lot to say, but at the same time I feel like I don't know, but I'm grateful. To be real, I'm grateful, so grateful for everything. I know I might be new hapa kwa social media. I might not know a lot about the social media. And that's why you kama fan uko pale, when you see something is not going the way it's supposed to be, that's why mna reach out, unasema, "Wambui, this, this, that, this, that." I appreciate that because I'm learning. Hapa niko shule, I'm learning. Yeah, I'm learning. And wanafunzi, when you're learning, you have to listen. You don't have to kujifanya mwalimu na wewe ni mwanafunzi. So I'm still learning. I would say I'm still learning. And I'm hoping as the days goes by, nita not perfecting, but God atani lead to what I was called to do. God is going to lead me to that. And that is if I decide to walk kwa njia zake. Niache kusikiza ya binadamu, nisikize ya Mungu. Niache kuangalia ya binadamu, niangalie ya Mungu. Me as a person, like I said, I'm ready to listen to maybe to be rectified. I'm ready for that. So ready. And najua ni Christmas, msimu ni wa Christmas, tunarukisha mwaka, and acha turukishe mwaka na another attitude ingine. Turukishe mwaka kama attitude imechange, tumekuwa in a better way than we were before. If you have enmity with someone, go to your God. Tuombe msamaha, tuambie Mungu atusamehe kwa vitu zenye tumefanya, tumetenda, tumenena, tumefikiria. I'm not wise enough to be maybe saying these things, but kwa miaka yangu ama penye nimefikia, I think these are the right words to use when you're addressing something or when you're talking to people, yeah. Sitaki tena nijichanganye niseme, oh, this, nikuwe niko out of context. Hapa hata si mambo na content and all that. Hapa ni mambo ya ku give thanks, to be in your right mind, to know when to say, what to say and where. Yeah, na again nimesema hapa pia hii ni ya ku thank every single one mwenye amekuwa amesimama na mimi hata kwa maombi. Because people have been calling, wananiambia unajua vita zitakuwa mingi, but stay firm. Simama imara. If you believe in God, Mungu atakupigania. If you believe in God, whatever you've always wanted, Mungu atakupatia. The only thing that you need right now is faith in yourself, because familia yako ita have faith in you. Your friends will not have faith in you. Your fans, sometimes they will not have faith in you. But you yourself have faith in God and have faith in yourself. And at the end of the day, mtapata vitu zitakuwa tu okay. I don't have a lot to say, but to thank God for that. And until next time, maybe I'll have much to say or much to offer, but for now, that's what I can say. Nashukuru sana, nawashukuru sana tena sana kwa followers, na pia kwa wenye pia najua hamja subscribe, muende msubscribe, yeah? Mlike this video, mshare and comment below. Tumesema hapa tunaanza mwaka mpya, mambo mapya na energy mpya. Thank you so much. I love you. Bye.